Wachawi mchana, usiku na asubuhi, kila muda yani, ambaye madhabahu hii imejengwa kwa ajili ya vita. Na ndio maana hata tunapokutia moyo tunakutia moyo kivita vita, yani tunakwambia mwanajeshi mwenzetu simama juu, unasimama, unaamua haya twende, tunaenda. Na ndio maana sisi hebu sema amen, hebu sema amen. Ukienda kusomea Bible, ukienda kusomea uchungaji, kuna baadhi ya vitu wanakufundisha. Moja baadhi ya vitu ambavyo wanakufundisha namna ya kuhubiri. Hebu sema amen. Wanakufundisha namna ya kuhubiri. Wanakwambia bwana mchungaji, ili uwe mchungaji mzuri inabidi unapoandaa somo, andaa somo kwa utaratibu. Kaa nyumbani, tafuta vifungu kwa vifungu, lakini kuna step za kufundisha yani. Anakwambia bwana, jambo la kwanza unaanza na kitu kinaitwa utangulizi. Inabidi utangulizi unaanza hapa, ukitoka hapo unakuja hapa, ukishuka, yani unafundishwa kabisa. Unaambiwa ukishuka hapa sasa, ukimaliza, ukitoka hapo unachekesha kidogo, ukichekesha kidogo unakuja na andiko hili, baadaye unatia moyo, baadaye unakuja unafunga ibada, unamaliza. Na kwenye kuhubiri usitembee tembee, kaa mahala pamoja, kaa unyoke hivi, afu unaongea kwa utaratibu, kwa sababu kanisani kuna watu wenye elimu tofauti tofauti. Nikwambie, tangu nimejifunza hivyo vitu hatujawahi kuvitumia, bali tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Akiamua tufanye jambo tunalifanya, akiamua leo tupige tunapiga, akiamua leo tuchomee watu misukuleni wanachomelewa kwa jina la Yesu. Tukiamua tumfanye mtu aende, anaenda kwa jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Sisi hatusomeki. Mwambie mwenzio hatusomeki. Mwambie mwenzio hatusomeki kabisa. Na kuto kusomeka kwetu hatueleweki kabisa. Ndio maana kwenye kila ibada usikariri ibada zetu, kwamba ibada zetu leo tutaabudu, kesho tutasifu, baadaye tutarudisha. Kuna muda mwingine tunafufua waliokufa, kuna muda mwingine tunafuata nyota, kuna muda mwingine tunaagiza watu walioumwa wapone, kuna muda mwingine yani kutokana na Roho Mtakatifu anavyotaka. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Nampenda sana baba yangu Askofu Joseph Gwajima. Kipindi kimoja akasema, Bwana, mimi nitakapomaliza kazi, atakayelisi hii huduma yangu hatakiwi kuifanya kuwa kama dini. Sisi hii sio dini, haichagui dhehebu lolote. Tunafanya kazi ya Mungu aliye juu sana, tunafanya kazi ya Mungu aliyetukuka. Hebu sema amen. Unaelewa maana ya dini? Hivi unaelewa maana ya dini? Hivi kwa nini ukienda kusomea upadri, kwani wewe una haraka haraka zako? Kwa nini usifike ukahubiri? Jamani, hili ndio kifungu kinasema madhabahu. Unatakiwa dini ni msimamo unatengenezwa, unaanza kusoma kwa amani ya Bwana. Yaani inabidi usome vile vile, sisi tumeelewana. Hiyo ndio dini. Amen. Kwa amani ya Bwana. Haya, wapandwa upandwa. Inuka uende na amani. Ule ule upandwa. Kwa nini usije tu ukasema tu? Sisi tumeelewana. Dini ni utaratibu ambao mtu anauweka na Roho Mtakatifu anaondoka. Sisi tumeelewana. Mfano, nikutolee mfano. Wanajeshi. Kwa nini Riziki ana, hebu Riziki njoo. Hebu Riziki njoo, njoo mara moja. Majeshi, majeshi. Kimbia, kimbia, kimbia Riziki haraka haraka. Riziki ni mwanajeshi tena amevaa kijeshi. Tupige makofi. Riziki ana experience na jeshi. Sisi tumeelewa. Mimi na uhakika unayo. Jeshini huwa wanatembeaje? Mbele, tembea. Geuka nyuma, tembea. Umeona? Hii ni jeshini wanatembea. Wakikwambia hivi, jeshini, ukiwa jeshini, kwa nini sikutembea tu? Si ndio hivyo? Kwa nini usimwambie mtu haya mbele? Bwana wewe, tembea mbele. Ukifanya hivyo umekosea. Sisi tumeelewana? Na kazi hauna. Yaani ukifanya, ukiambia wile wanaanza mbele, tembea. Kwa mfano, wengi hamuelewi. Rais anapokuwa anaongoza, anakagua gwaride. Sio anakaa pembeni. Sisi tumeelewana? Alafu huyu ndio mwanajeshi. Huyu ndo anayeniongoza mimi. Sisi tumeelewana? Na inabidi nimtii. Hebu twende tunawakagua wana wa Asafu. Unaona gharama kata kona, kuna kona anakata kona. Lazima anikonyeze. Tunakata kushoto. Kushoto. Yaani na mimi nafuata. Ananiongoza. Kushoto. Sio mmesha kuona haya magwaride yanayokaguliwa. Sisi tumeelewana. Kwa nini rais asiseme bwana yatosha bwana wewe Sisi tukague tu kutembea haraka haraka, tunaangalia Steve huyu leo afande, huyu leo ameamka vibaya, huyu hamna. Ni utaratibu ambao unawekwa na Roho Mtakatifu. Sisi hayuko hivyo, ina maana tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Na ndio maana hapa kama unajisikia kufufua, fufua. Kama una huduma fanya, kama una wito fanya, kama una kitu chochote fanya kwenye nyumba hii ya Bwana. Haleluya, haleluya! Hebu tumpigie makofi askari wetu. Mungu akubariki sana. Utaratibu. Amen. Sisi huwa hatunaga. Kwa hiyo na hapa ngoja nikwambie jambo. Kwa hiyo kama una kale kale, kwa nini mchungaji asiwatie moyo waliochoka? Umechoka na pepo. Pepo hataki kutiwa moyo. Pepo ana dawa yake mojawapo. Naomba nitafutie beti, hizi sio beti. Majeshi, majeshi. Ya kwapi majeshi? Iko hivi, hebu sema amen. Pepo hataki kutiwa moyo. Eti tunakuomba umwachie. Hatusemi hivyo. Pepo anatakiwa apigwe. Na nikwambie, pepo katika sehemu ambayo hataki ni sehemu ambapo anapigwa. Sisi tumeelewana? Kwa sababu umeshazoea tu. Pepo ni kupiga, na ndio maana tunataka hivi, kila tatizo unalopitia nataka uamini nyuma yake kuna kitu kinachosababisha hilo tatizo. Kuna madhabahu, na madhabahu hizi zimetengenezwa. Mwingine umekaa hapa, ile madhabahu inayoshikilia uchumi wako iko Kigoma. Kigoma hautaipiga kwa kusema madhabahu ya Kigoma. Na ndio maana Mungu kuna baadhi ya vitu ameamua akupe wewe. Hebu jipigie makofi makubwa kwa Bwana Yesu. Wewe ni madhabahu ya Mungu inayotembea. Sisi tumeelewana? Hebu piga kifua, hebu sema mimi ni madhabahu ya Mungu inayotembea. Ina maana kama inatembea inafanya kazi muda wowote na sehemu yoyote.